Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji popote ulipo duniani, karibu tena katika kipindi chako maridhawa kabisa cha QIRAATUL QURAN Alkarim, kipindi ambacho hukujia siku kama ya leo na muda kama huu, kipindi ambacho huzungumzia masala ya Qur'ani, asli ya usomaji wake, ni kina nani wamesoma na upi ni usomaji sahihi. Na kipindi hichi hukipati sehemu nyingine yoyote isipokuwa katika chaneli yako adhimu kabisa ya Kishki TV, nuru ya dini yako. Na kama ilivyo ada, ilivyo kawaida, utakuwa nami katika safina hili Ismail Muhammad Didas ndiye nitakuwa kapteni wako, muongozaji wa kipindi chako pendwa kabisa. Na siku ya leo kama ilivyo ada, tunaye Dr. Ustadh Sharif almaarufu, nyie wenyewe mnasema yule shekha anayotupa udambwi udambwi, ndiye tunaye tena. Naam, Ustadh Sharif, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako?
Salama, alhamdulillah.
Familia wazima?
Alhamdulillah, nashukuru.
Karibu tena.
Asante, asante.
Pole na machovu na pirika za hapa na pale, lakini haujachoka, haujasita kuja kunipa mimi na mtazamaji wangu kile ambacho Allah amekujalia.
Asante.
Karibu sana.
Asante sana, shukran sana.
Tukiwa katika durusu zetu hizi, watazamaji wetu wamekuwa na mambo mbalimbali wakiwa na shauku. Wapo waliosema tunaomba ustadh au anatusomea vipande virefu, tunaomba ustadh, ili mradi ile wanaonesha shauku na mahaba na uhitaji wa elimu hii katika jamii. Sasa mpenzi mtazamaji, ni kuombe ulipo, kaa vizuri, ongeza sauti yako. Kama umesinzia basi jimwagie maji usoni, ili mradi usingizi ukimbie. Na mimi nina imani kwa mahaba ya dhati ulionayo kwa Qur'an na kipindi chako, kwani Qur'an ndiyo kitabu pekee kitakuja kukutetea siku ya Kiyama. Al-Akh Dr. Sharif, karibu.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, tukiwa katika kipindi chetu, kipindi pendwa, kipindi cha QIRAATUL QURAN, kipindi ambacho umepata kufahamu huko nyuma qiraa idadi zake zipo 10, kwamba tuna qiraa 10. Na tukiwa sasa tumeanza qiraa ya Asim, qiraa ya Asim na riwaya zake mbili, tukapata kujua Suratul Fatiha, tukajua Suratul Nas na Suratul Falaq pamoja na Suratul Ikhlas. Leo nimekusanyia sura tatu: Suratul Masad, Suratul Nasri na Suratul Kafirun. Tunataka tuzijue hizi sura jinsi zinavyosomwa kwa riwaya ya Hafs na kwa riwaya ya Shu'ba katika qiraa ya Asim. Ndugu mtazamaji, qiraa ya Asim katika mtiririko wa zile qiraa 10 ni qiraa ya 5, lakini tumeianza hii kwa sababu ya umaarufu wake na ndio qiraa imeenea ulimwenguni, karibia ulimwengu mzima wanaisoma hii qiraa ya Shu'ba. Qiraa hii ni nambari 5. Qiraa ya kwanza tulisema ni qiraa ya Nafi, qiraa ya pili qiraa ya Ibn Kathir, qiraa ya tatu qiraa ya Abu Amr, qiraa ya nne ya Ibn Amir, qiraa ya tano hii ya Asim. Na tulieleza sababu kwa nini hii imeenea, tulitoa darasa hizo katika darasa za nyuma kwamba hii ni qiraa ambayo imeenea katika ulimwengu mzima na hasa hasa riwaya yake ya Hafs, lakini watu wengi hawaifahamu riwaya ya Shu'ba. Sasa tunaifundisha hii riwaya ya Shu'ba pamoja na riwaya ya Hafs. Leo tunayo Suratul Masad. Suratul Masad yenyewe imeteremshwa Makka. Sura hii imeteremshwa baada ya Suratul Fatiha. Yenyewe imeteremshwa baada ya Suratul Fatiha. Ina aya zisizopungua 5. Adadu ayatiha 5. Idadi ya aya zake zipo 5. Sura hii Asim amemfundisha mwanafunzi wake Hafs kwa riwaya ya Hafs, na pia amemfundisha mwanafunzi wake Shu'ba kwa riwaya ya Shu'ba sawa sawa. Ina maana hakuna tofauti ya kiusomaji Ya katika riwaya ya Hafs na riwaya ya Shuba. Anavyosoma Hafs na anavyosoma Shuba ndiyo hivyo hivyo, wote wanasoma sawa. Nitaisoma kidogo, ina maana nitaisoma sura hii kwa mara moja, maana yake ataingia ndani yake Hafs na ataingia Shuba. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tabbat yada abi lahabin wa tabb. Ma aghna anhu maluhu wa ma kasab. Sayasla naran dhata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab. Fi jidiha hablum min masad. Hivi ndivyo inavyosoma Suratu Al-Masad, au kwa jina lingine inaitwa Suratu Al-Lahabi. Sura hii imeteremka Makka. Baada ya Suratu Al-Masad, sura ambayo nimewaandalia leo katika kipindi chetu, Suratu An-Nasri. Pia tuiangalie Suratu An-Nasri. Suratu An-Nasri ni madania. Sura hii imeteremshwa katika mji wa Madina. Nazalat baada Suratu Tauba. Sura hii imeteremka au imeshushwa baada ya Suratu Tauba. Nazalat fi hijjatil wada, imeshuka katika hijjatul wada, hija ya kuaga, hija ya mwisho ambayo Mtume alihiji, ndiyo sura hii imeshushwa. Ndugu mtangazaji, Suratu Nasri ndio sura ya mwisho kuteremshwa.
Yani ya mwisho kwenye msahafu au vipi?
Hapana, sio ya mwisho kwenye msahafu, yani ya mwisho katika kushuka Qur'an. Sura hii kwa mtiririko wa sura ndiyo sura ya mwisho, haikuteremka sura nyingine.
Yani baada hiyo haikuteremka nyingine.
Na sura hii imeteremshwa katika Hijjatul Wada, kwa maana hija ambayo ya mwisho ambayo Mtume alikuwa sasa pale anaaga. Katika hija hiyo Mtume ndio alikuwa aga waumini, na baada ya pale akasema sijui katika mwaka mwingine tutakutana tena. Ina maana ndio hija yake ya mwisho. Katika hija ile ndio Suratu An-Nasri ilishuka. Adadu ayatiha, idadi ya aya zake, sura hii ina aya 3. Na la khilafa baina Shuba wa Hafs, hakuna tofauti ya usomaji katika Hafs na Shuba. Suratu An-Nasri haina tofauti ya kiusomaji hata kidogo katika riwaya zote mbili katika qiraa hii ya Asim. Mtaisoma kama nilivyozisoma sura zingine. Bismillahir Rahmanir Rahim. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhulun fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir. Hapa kidogo nataka nifafanue. Kuna wasomaji wengi wanasoma kimakosa hapa. Watu wengi tukiwasikiliza hii idha jaa nasrullahi wal fath katika kipengele wastaghfir wanasoma kimakosa. Utawasikia maimamu, utawasikia wasomaji wanasoma fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru, wastaghfiru. Hii ni makosa. Aghain ina sukun, wastagh, fei ina kasra, fa ina kasra, wastaghfi, na ra hii ina sukun, ra ina sukun. Na katika hukumu za Qur'an ra yenye sukun ikija ikiwa herufi yake ya nyuma ina kasra, hukumu yake inakuwa ile inasomwa ni nyepesi. Wastaghfir, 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 fasabbih bihamdi rabbika wastaghfir innahu kana tawwaba. Fasabbih Bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Hii ndiyo suratu An-Nasr. Nilikwambia nimekuandalia sura tatu. Tuna suratul Kafirun. Tunataka tuiangalie suratu Al-Kafirun. Suratul Kafirun yenyewe imeshuka Makka. Sura hii nazalat baada suratul Maun, yenyewe imeshuka baada ya surat Al-Maun. Suratul Kafirun imeshuka baada ya surat Al-Maun. Adadu ayatiha, ina aya sita. Adadu ayatiha sita, ina aya sita. Fihi khilafu baina riwayat Hafs wa riwayat Shuba. Kuna tofauti ya usomaji katika sura hii katika riwaya ya Hafs na riwaya ya Shuba. Katika neno moja, fi kalimat waliya din, katika neno waliya din Hafs anasoma vingine na anasoma usomaji ambao sisi tumeuzoea, lakum dinukum waliya din, na Shuba ana usomaji mwingine ambao sisi hatujauzoea. Kwa kupitia kipindi chako hiki, kipindi cha QIRAATUL Quran, leo utaweza kufahamu Shuba anasomaje katika hii aya lakum dinukum waliya din. Sasa basi nitaanza kuifundisha Suratul Kafirun katika riwaya ya Hafs. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliya din. Hiyo ni riwaya ya Hafs. Kabla hatujaingia katika riwaya ya Shuba, tuziangalie hukumu. Sura hii ina hukumu ambazo muhimu lazima wewe mtazamaji uzifahamu. Suratul Kafirun kwanza ina madda jaiz au ina madda hii almunfasil. Qul ya ayyuhal kafirun, qul ya ayyuhal kafirun. Baada ya hurufu almadda hii alif, mbele yake kuna hamza. Qul ya a, la a, wala a. Katika riwaya ya Hafs au katika qiraa hii ya Asim na katika njia hii ambayo tunaitumia Asim, madda hii almunfasil anavuta haraka nne. Lugha ya kitaalamu tunaita atawassut. Ana haraka nne, tofauti na wasomaji wetu wa zama hizi. Utamsikia anasoma qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'budu. Usomaji huu ni makosa kwa tarika hii ambayo tunaitumia au kwa njia hii tunaitumia. Madda almunfasil ina haraka nne, na kama hivi ambavyo mimi nimeonyesha nilivyofundisha, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma A'bud na ma a'bud. Hiyo ma a'bud baada ya hurufu al-mad mbele kuna hamza, kwa hiyo hapo tunavuta haraka nne. Wala ana, wala ana, pia hapa tunavuta haraka nne baada ya hurufu al-mad hiyo alif, hiyo wala ilam kuna alif la, mbele yake kuna hamza inayopatikana katika neno ana. Wala ana abidu ma abadtum, wala ana abidu ma abadtum, wala antum abiduna ma a'bud, lakum dinukum waliyadin. Usomaji huu ndio usomaji ambao tumeuzoea na ndio usomaji unaoitwa au riwaya hii inaitwa riwaya ya Hafs. Kama ulikuwa hujui riwaya hii inaitwaje au usomaji wako ambao unaosoma kila siku unaitwaje, kwa kupitia kipindi hiki umefahamu kumbe riwaya hii inaitwa riwaya ya Hafs. Sasa kabla tujaingia katika riwaya ya Shu'ba, tumeona kuna tofauti katika usomaji riwaya ya Shu'ba, lakini nataka nikuhusie ndugu mtazamaji, usomaji wa hukumu, usomaji wa kuchunga hukumu ni muhimu, na tulieleza katika vipindi vilivyopita, kama mtu atasoma kwa kuvunja hukumu, basi huyo atakuwa anapata dhambi. Chukua hiyo, usiposoma kwa kuchunga hukumu utakuwa unapata dhambi. Jitahidi sana kuchunga hukumu, jitahidi sana kusikiliza wasomaji wakubwa, kusoma, kwenda madrasa. Kama wewe ni imamu, jitahidi uwaswalishe watu kwa qiraa iliyokuwa sahihi, qiraa ya kuchunga hukumu. Mwenyezi Mungu anasema waratili alqur'ana tartila, isome Qur'ani kwa kuchunga hukumu zake. Na tulieleza katika vipindi vya nyuma, hizi hukumu sio kwamba watu wamekaa kwamba hapa ivutwe au hapa iwekwe ghunna. Hukumu hizi tulieleza ni mutalaqatu min rabbil alamin, ni zenye kutoka moja kwa moja, zimefundishwa moja kwa moja, zimekuja moja kwa moja na Qur'ani kutoka kwa Jibril, na Jibril ametoka nayo kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na dalili tulizitoa.
Kwa namna hiyo, kwa mtindo huo, mpenzi mtazamaji unayetutazama hivi sasa, tujikite kwenye kusoma elimu hii ya Qur'ani, kwani kuna mengi ametuambia, kuna mengi ametujuza. Usikae ukashangaa, mbona leo ustadhi anasoma peke yake, kwani anajaribu kukuonesha mifano kwa kile wewe unachokifahamu. Nikukumbushe tu, hapo ulipo, tulia, kaa kabisa, jiachie, nenda mapumziko. Kama unakunywa maji kidogo, tutarejea. Wala. Na mpenzi mtazamaji, tumerejea tena katika kipindi chako maridhawa kabisa, kipindi cha QIRAATUL Quran Al-Karim. Na nikujuze popote ulipo duniani kwamba kupitia kipindi hichi utajua namna ya usomaji sahihi, sio ule usomaji wetu sisi wenzangu na mimi, jamani, kidogo mtihani. Ule usomaji wetu mwenyewe unasoma tu, kama hapa nimemsikia ustadhi akitukosoa Qul ya ayyuhal kafirun, basi unakuta mtu anasema qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum.
Tukumbuke tunapoacha neno au sifa basi tunapata dhambi. Kwa hiyo tuzingatie yale Ustadh Doktor anayetuambia hapa. Naam, Sheikh Sharif, endelea kutupa vitu.
Ndugu mtazamaji wa Kishki TV, tukiwa katika kipindi chako, kipindi pendwa kabisa, kipindi cha QIRAATUL QURAN. Kwa kupitia kipindi hiki cha QIRAATUL QURAN unaweza kufaidika na kupata vitu vingi ambavyo wewe ulikuwa huvifahamu. Pia unaweza kujifunza usomaji uliokuwa sahihi. Ndugu mtazamaji, tukiendelea katika kuidadavua, kuifundisha Suratul Kafirun. Tushaijua Suratul Kafirun kwa riwaya ya Hafs inasomwaje. Sasa tuingie katika riwaya ya Shu'ba. Katika hii qiraa ya Asim tuingie sasa katika riwaya ya Shu'ba. Tulisema riwaya ya Shu'ba katika aya ya mwisho la kum dinukum waliya din, anatofautiana na ndugu yake Hafs, anatofautiana na riwaya ya Hafs. Riwaya ya Hafs inasomwa lakum dinukum waliya din. Tuiangalie sasa riwaya ya Shu'ba. Shu'ba anasomaje? Shu'ba katika aya hii anasema askanalia, yeye ile walia din, yeye anafanya iskan, anatia sukun au anasoma kwa sekne ile ya. Kwa hiyo baada ya kusoma walia kwa fatha atasoma wali, atasoma wali. Kwa hiyo askana liya, qaraa Shu'ba bi iskani liya, Shu'ba anaisoma kwa sukun. Mtaanza kuisoma hii sura mwanzo mpaka tukifika aya la kumdinukum waliya din, tutairudia hapa kwa riwaya hii ya Shu'ba kama mara mbili mara tatu ili ufahamu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum walidin lakum dinukum walidin lakum dinukum walidin. Huyo ni Shu'ba. Ndugu mtangazaji,
Naam,
ushamuelewa Shu'ba sasa hapo?
hapo bado umenichanganya. Unajua hapa lakum dinukum walidin, na wali ya dini ile tunaojua sisi, walidini huyu ni Shu'ba.
Shu'ba yeye anasoma kwa iskana, anafanya sekni ile yeye wali anaitia sukuni, hatii fatha yeye,
Na kwa faida yangu na ya mtazamaji anayetutazama akiwa nyumbani au kazini au popote alipo, hizi kubadilisha maana pia zinabadilika au maana zinabaki pale pale?
Maana iko pale pale. Kama unajua tafsiri ya aya hii, basi tafsiri yake itakuwa ni ile ile, haibadiliki, haibadiliki. Na tutaeleza mwisho hapo kwa nini huyu anasoma walia, kwa nini anasoma walii. Tukifika katika usuli, tutaisoma usuli ya Shu'ba, tutafundisha usuli ya Shu'ba. Ndugu mtazamaji, kaa vizuri, vipindi vinavyokuja hapo punde tutasoma hii usuli ya Shu'ba, utajionea tofauti nyingi. Kwa hiyo hii yeye anasoma wali baada ya walia. Kwa hiyo tafsiri na maana haibadiliki. Kama uliwahi kusoma madrasa, tafsiri ya aya hii inabaki vile vile, haibadiliki. Kwa hiyo huyo ni Shu'ba, yeye anasoma lakum dinukum walidin. Hafs anasomaje? Lakum Waliya din. Ndugu mtazamaji, kutokana na utamu wa Qur'an niliwaandalia sura tatu, lakini sasa ule mdadi, manake Qur'an shekhe tamu. Mwenyezi Mungu anasema lau anzalna hadha alqur'ana ala jabal la ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah. Qur'ani hii ingeteremshwa katika mlima, ungeuona mlima unaporomoka na kupondeka pondeka. Qur'ani ni kitu kitukufu sana, ukisoma we mwenyewe unajisikia raha na unaisikia raha. Sijui muda unaruhusu niongeze?
Kwa raha ya Qur'an, kwa utamu wa Qur'an, Sheikh, hata ukitaka masaa 100, he wallah. Tuendelee Sheikh.
Tuiangalie Suratul Kauthar. Suratul Kauthar yenyewe imeteremka Makka. Nazalat baada Suratul Adiyat. Suratul Kauthar imeteremshwa baada ya Suratul Adiyat. Adadu ayatuha thalatha, ina aya tatu. Ina aya tatu. Nitaisoma kidogo, na hii haina tofauti ya ukiusomaji katika riwaya Hafs na Shuba. Kwa hiyo nitaisoma mara moja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar. Inna shani'aka huwal abtar. Inna shani'aka huwal abtar. Nimerudia mara ya tatu aya ya mwisho kutokana na wasomaji wengi wanasoma inna shani'aka huwal abtar. Sijui ushawahi kusikia?
Ndio msomaji wetu Sheikh, na ndio maana leo walillahi alhamdu, Allah amlipe Sheikh Nuruddin na ampe afya na azidi kumzidishia kila la kheri kwa kutuletea vipindi kama hivi. Pamoja mimi naongoza kipindi hapa, lakini sisemi, lakini kuna msasa mwingi unanipiga. Yaani kila unapopita basi najikuta na mimi napata kitu, walillahi.
Nishawasikia watu wengi, maimamu hata wanafunzi wanasoma inna shani'aka huwal abtar. Inna shania, pale kuna hamza. Inna shani'aka huwal abtar. Tuiangalie Suratul Maun. Suratul Maun makia. Sura hii imeteremshwa Makka. Illa al-ayati thalath al-ula, isipokuwa aya tatu za mwanzo. Sura imeteremka Makka.
Maka.
Sura hii ina aya 7.
Naam.
Aya tatu zimeteremshwa Madina.
Madina.
Sema illa al-ayati thalath al-ula, isipokuwa aya tatu za mwanzo. Famadania. Maana hii sura aya 4 zimeteremshwa Maka, aya tatu za mwanzo zimeteremshwa Madina.
Kwa hiyo ustadhi, unataka kuniambia kwamba wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa inateremka, zipo baadhi ya sura ziliteremka akiwa yuko huku na zikamalizia akiwa yuko huku. Haikuwa na ulazima labda eti au kwamba ilikuwa sura lazima ishuke nzima,
Hichi ni sura nzima. Mtume alikuwa anashukiwa na Jibril akiwa Maka na akiwa Madina kumletea hii Qur'an. Ameishi Maka na ameishi Madina. Kuna aya ziliteremshwa Maka katika sura hii, aya 4 za mwisho, na kuna aya ziliteremshwa Madina. Maana yake inaweza zikaja aya tatu kwa mfano, alafu baada ya muda, baada ya kusuka sura zingine, aya zile zinakuja aya zingine kwa siku nyingine, anaambiwa Mtume aya hizi zinaingia katika sura hile, unganishia pale. Kwa hiyo
inakuwa hii Makia na hii Madania.
Madania.
Asante.
Kwa hiyo aya tatu za mwanzo, araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'ami miskin, hizi zimeteremshwa Madina. Aya 4 zilizobakia zimeteremshwa Makka. Nitaisoma sura hii pia haina tofauti katika usomaji katika riwaya Hafs na riwaya ya Shuba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Araaita alladhi yukadhibu bid-din Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, yad'u al-yatim. Baadhi yenu nyinyi wasomaji au nyinyi watazamaji, baadhi yenu huwa mnasoma au baadhi ya wasomaji wengi wanasoma fadhalika alladhi yad'u al-yatim, yad'u al-yatim, ni makosa. Fadhalika alladhi yad'u al-yatim wala yahuddu ala ta'amil miskin fawailul lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun wa yamnauna almaun. Hiyo ndiyo Suratul Maun, na hizo ndizo aya zake 7, aya 3 Madina, aya 4 Makka.
Naam, mpenzi mtazamaji, kama ulivyomsikia ndugu yetu Doktor ustadhi wetu ambaye daima hachoki kuja hapa kutupa mambo ya kheri yatokamanayo na Qur'ani. Ustadh Sharif, mimi nina ombi leo. Kwa mara zote nilikuwa nimekupa ombi kwa ajili ya mtazamaji, leo na mimi nina ombi. Kuna sehemu nilikuwa nikisikiliza, sikujua ni riwaya gani kiukweli, nikasema tukifika kwenye kipindi chetu kile kipindi bora kabisa, nitamwambia Ustadh Sharif anisomee na nipe elimu kidogo walau kwa kuibiaibia. Nilisikia inasomwa Al-Qari'a, yule bwana nakumbuka alikuwa akisoma wama adrika, yani kama adrika. Sasa nilikuwa naomba hebu walau kwa leo kabla sijamwaga mtazamaji kidogo nipe nisomee, nijuze ni kisomo gani hichi.
Hii ni riwaya ya Shoba. Huyu Shoba tunamsoma hapa, huyu.
Huyu Allah.
Naona kama unaniwahi kwa sababu katika vipindi vinavyokuja ndio mada yenyewe.
Kwa hiyo nifanye subra.
Fanya subra. Na ndugu mtazamaji, fanya subra. Udambu udambu katika Suratul Qari'a ni mwingi sana. Suratul Humaza udambu udambu ni mwingi mno. Utaona tofauti kubwa katika Suratul Humaza, utaona tofauti kubwa katika Surat Al-Qari'a. Ka subiria, subiria kipindi kinachokuja. Tutajifunza hiyo Suratul Qari'a, tutajifunza na Suratu Al-Humaza, kuona tofauti ya usomaji hiyo wa maadereka wa maadereka. Wasomaji wengi wamesoma hizo, lakini Shoba ndiyo miongoni mwao waliosoma hiyo wa maadereka.
Basi mimi Ustadh Sharif ninasubiri kwa hamu na nina shauku kweli kweli. Mpenzi mtazamaji, popote ulipo duniani, tukiwa tunaelekea tamati katika kipindi chako bora kabisa, kipindi cha QIRAATUL Quran Al-Karim, na bado tukiwa katika mtiririko wa kujifunza sura mbalimbali. Tulitamani tuisome Qur'ani nzima mwanzo mpaka mwisho, lakini kutokana na muda wetu kuwa mchache, ni kuombe turidhike na hichi kichache. Ni juu yetu mimi na wewe kukifanyia kazi hichi tulichojifunza. Lakini sambamba na hilo, kwa lolote, kwa swali lolote, basi usiache kushusha komenti yako hapo na kutujuza pale ulipo unatutazama ukiwa wapi. Lakini nitakuwa mchoyo kama sitokushukuru wewe mtazamaji wangu bora kabisa, unaiacha muda wako ukakaa chini kutazama kipindi chako pendwa kabisa cha QIRAATUL Quran Karim, ambacho huhusiana na kitabu chako pia pendwa ambacho kimeteremshwa kwa mtume wako pendwa, naye si mwingine ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Nikupe shukurani za dhati kabisa, na Allah atupe afya na tuachie amana yake ya pumzi. Tukutane tena katika vipindi vingine. Lakini sambamba na hilo, nitakuwa mchoyo kama nitamsahau Kameraman wetu, director wetu anayetung'arisha, unatuona katika hali nzuri kabisa, katika muonekano ni yani sio HD tena, huwa 4K, naye si mwingine ni Ramadhan Mcha Mungu, au wengine vijana hupenda kumuita Barama Komaji katika mitandao hufahamika hivyo, ndiye anayetufanya unatusikia vizuri kabisa. Lakini sambamba na hilo, crew yote ambayo inatuwezesha sisi unatupata vizuri kabisa. Cha kukwambia mpenzi mtazamaji, kila inapofika siku kama ya leo, unachotakiwa ni kuseti alarm. Kabla ya dakika 3 tayari alarm inakujuza kuna jambo kubwa muda huu linataka kuanza. Wassalamu alaikum wa ila liqa.
Naomba nikupe mkono.
Kishki TV, nuru ya dini yako.